Sasa hivi.
Salama, habari?
Safi. Samani.
Bila samani.
Napaulizia kwa Patricia, sijui unaweza ukanielekeza kama unapafahamu.
Patricia yupoje?
Ni mdada fulani hivi mweupe hivi, afu mwembamba fulani.
Usijali, bila shaka umefika. Maana mimi nilikuwa naelekea huko huko.
Nitashukuru sana.
Kwa hapa cha kufanya cha msingi unifuate. Nifuate.
Shukuru.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Mambo.
Poa, karibu. Umefika?
Nimefika bwana.
Karibu.
Asante za sasa hivi.
Salama, karibu ndani.
Nimekuletea mgeni wako huyo shogangu.
Karibu ndani. Kaka, umefika?
Asante mimi. Sio mkaaji.
Ndani mimi hata siingii. Hapa panje panatosha shogangu, maana nimechoka hata.
Mimi mwenyewe sio mkaaji sana.
Hamna, karibu ndani.
Mimi sio mkaaji, nashukuru.
Cha kufanya tulete viti tukae hapa nje.
Sorry.
Mpe huyu kwanza mgeni wetu.
Mimi basi mkaaji. Mimi sio mkaaji sana.
Kuvunja nini hapa?
Hamna, si povu hizo tu. Umefika?
Nimekaribia.
Asante sana. Hapo ndo nyumbani.
Hapa ndo home. Basi bwana, nimekutana na dada hapa nikamuulizia, bahati nzuri na yeye alikuwa anakuja hapa hapa.
Ndio.
Akasema tuongozane.
Okay. Na huyu.
Sina baya mimi.
Cheka, cheka. Kwa hiyo wewe umefikia wakati wewe unanicheka mimi, si ndio? Wewe na mimi wewe?
Hamna.
Sasa kumbe kinachokuchekesha, yani mimi nakatiza tu pale kwenye mlango wa kwangu mwenyewe. Wewe unanicheka mimi? Wewe unanicheka mimi?
Hamna mimi.
Wewe nyumba kajenga baba yako hii? Hii nyumba kajenga baba yako au kuna tofali lote kaeka mama yako hapa? Wewe acha ushenzi wewe.
Nacheka na rafiki yangu na kakaangu hapa.
Wewe rafiki yako pumbavu kaka kiwanjani kwangu hapa, ona kaburi hapa. Aha, kwa hiyo umeenda umeita ukoo wako, mmekuja mnakaa nyumbani kwangu, sasa mnanicheka nyumbani kwangu. Si ndio? Mshenzi wa tabia, unakaa bure kwenye nyumba yangu afu unanicheka, yani mimi nakatiza kwenye mlango wangu unanicheka. Sasa we mama, ingia ndani, chukua takataka zako zote, toka.
Hamna, mimi nishaongea na mume wangu yataisha.
Ama yanaishaje? Yanaishaje?
Kulipa tutalipa.
Ah, kwa hiyo umekaa na mume wako mmeongea, atalipa kodi siku mnaojisikia nyie. Hela yangu ama mnaondoka? Hapa hela yangu ama unaondoka, nimechoka. Yaani wewe usumbue kwenye maji, wewe usumbue kwenye umeme, awe nyumba sijajenga na baba yako wewe. Mimi sio rafiki wa baba yako. Wewe au unaona mimi sina watoto? Nyie mnaona mimi sina watoto? Wewe sio mtoto wangu na siwezi kuzaa shenzi kama nyinyi. Hii nyumba kumsaidia mtu yoyote kujenga.
Zangu.
Wewe. Wewe unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi?
Hapana.
Hela yangu. Kama huwezi ingia ndani, toa vilago vyako na naleta mtu mpya.
Zangu.
Ehe.
Kwani changamoto ni nini?
Changamoto kodi, mimi nadai kodi yangu hapa. Huyu anakaa bure huyu. Yuko huyu muuni mwenzie wezi hao wanakaa bure. Miezi mitano na wadai hapa.
Na unawadai kiasi gani?
Hao wanakaa miezi mitano 250,000 hawa. Na mpuzi mwenzie wapo tu wanakaa. Au unahisi mimi babako mzazi? Wewe ukiniona mimi nafanana na rafiki wa babako au mamako aleta tofali hapa?
Basi.
Wanahama.
Basi mimi nilikuwa naona hakuna haja ya kupigizana kelele wala kutoleana maneno ya kashfa tukajaza watu, ni vitu vya kuelewana tu.
Nini?
Nilikuwa naomba unitajie namba yako ya simu
Nini?
Ili niweze kukutumia hiyo hela.
Alafu makato anakatwa nani?
Nakutumia hadi ya kutolea.
Ah, sawa. 06
06.
72 817 444. Mambo ya kishenzi hapa. Mtu unakaa bure hapa kafika nyumba ya babako. Hapa hii nyumba sio babako. Hakuna mtu amenisaidia hata mchanga.
Basi mzee wangu, haina haja ya kupigizana.
Meseji haiji huko.
Tayari
Amna.
Tayari umesha.
Hii mbona umetuma nyingi?
Nimelipa kiasi ambacho unamdai. Pia nimeongeza hela ya miezi 6 mbele. Ya sidhani kama kutakuwa tena na kelele wala usumbufu mwingine.
Usumbufu basi usumbufu. Sio usumbufu. Unajua ni vitu vya kukaa tu mnakaa mnaelewana. Hivi nani huyu Mama Saidi huyu nani huyu alikuwa kalipa hela ya sungusungu kweli?
Sijui.
Huyu cheupe yuko sawa kabisa huyu. Niendeleeni jamani. Haya. Huyu nani tena naye anavunja ukuta huku? Se? Haya, piga story, piga story. Cheupe.
Kakaangu nashukuru sana. Yaani sana tu.
Hata hivyo mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa nimekuja tu hapa kusudi tu niweze kupajua, pia nikushukuru. Ujue mara ya mwisho tumeonana nilikuwa kwenye kipindi kigumu sana, na wewe ndio ukawa msaada wangu.
Okay, poa, asante na nitafurahi sana ukimfahamu shemeji yako.
Usijali kuhusu hilo. Nishapajua nyumbani ndo hapa, basi mimi nitakuwa nakuja kuwasalimia.
Ah, karibu.
Basi sawa, mimi naomba tu niwaage.
Ah, basi tumtoe.
Ah, sawa, haina shida.
Ah.
Sasa jamani, mimi naona tusifike mbali sana. Sasa dadangu, mimi nashukuru.
Eh. Ah, asante pia kakaangu.
Nashukuru.
Karibu tena.
Haya, basi siku nyingine mimi nitakuja kuwatembelea.
Asante.
Poa, nishapajua nyumbani nitakuja basi kusalimia.
Ah. Asante sana.
Ah, kweli eh?
Ah, bye.
Haya, bye.
Ah, asante.
Yaani siku hizi tumbo linanisumbua.
Shida nini? Linajaa gesi, linafanyaje?
Yaani hata sielewi.
Ah, inabidi ufanye mpango shogangu sasa uende hospitali ukacheki, maana sije ikawa tatizo kubwa tena baadaye.
Nataka nikapime kwanza tujue shida ni nini.
Kwa hiyo tembe unalipikaje?
Nyanya zipo humo. Nasubiri hapa tumalize tu nizikatekate hapa.
Hapo ungechukua vijidagaa fulani hivi ya chungu ukitia humo. Ugali unapanda, unakula mpaka wajisahau.
Na msubiri shemeji yako kwanza aje.
Shem lake, shemu wa dunia.
Karibu.
Ulivyochoka sasa mume wangu wewe.
Asante.
Yaani ulivyochoka. Pole. Yaani mpaka nakuonea huruma.
Habari zenu wale.
Yaani ulivyochoka.
Salama.
Nilikuwa na kuwait hapa nikasema mwanaume mbona hatokei? Kwanza nina shida na buku.
Ah.
Eti, mimi sio mke wako.
Hey.
Eh? Umeona? Ha, mambo haya. Hayo ndio maneno shemdari. Mwa. Na wewe unaonekana umechoka.
Amechoka. Inawezekana maji ya leo ni hatari.
Nishapata ile buku shogangu. Unadaiwa. Hapo na shemeji wa dunia ndo kama hivyo.
Njaa eti.
Njaa ina mixa mixa, sio njaa tu. Brother na akili yenyewe haijakaa fresh.
Nini tena?
Ujue kipengele kipo.
Na wewe kosagi kipengele. Ah, karibu. Maji
Mwa tangawizi hamna.
nimeweka taratibu.
Nawahi kazini bwana.
Ah, vipi pesa watu?
Leo nimejitahidi. Nimekusanya sasa na kiasi cha shilingi 70,000. Nataka wala nikampunguze nipunguze ile ghasia. Soja ni mtata. Kwa hiyo nina 70.
Hapo jitahidi basi.
Hivi jana hajaja au?
Amna, sijamuona.
Una bahati. Mimi nataka niwahi kazini.
Ah, poa, taratibu basi. Unakula haraka haraka.
Mm.
Ah.
Ngoja mimi niende sasa, siku hizi nimepata mteja mpya huyo. Ah, kwa mimi naondoka hapa.
Okay.
Nitamalizia.
Nimeshiba bwana. Nimeshiba.
Na mteja wangu mmoja siku hizi ambaye ngapita nyumbani kwake akaniongeza msosi mwingine.
Nini?
Mteja mpya.
Au umeanza umalaya?
Ah, haya wapi bwana, mteja mwanaume bwana.
Ah, bahati yako.
Baadaye bwana.
Ah.
Sasa bwana, pale itabidi huyo jamaa wako tumtafutie sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa sababu kile chumba kile nadhani mpangaji ameongeza muda wake. Kwa hiyo sasa hapa inatakiwa tumtafutie sehemu ambayo mimi nitaongea na mzee Kindamba yule.
Sasa mzee Nanga.
Samahani mzee wangu.
Ngoja kwanza dakika moja, ngoja nizungumze na bwana.
Habari za leo?
Safi.
Kwanza samahani kwa kupotezea muda wako eh. Najua mimi kijana wako nishakuzungusha muda sana, ila nakuomba endapo utafanikiwa kupita nyumbani, mke wangu nimemwachia walau 70,000 niweze kupunguza ile deni lako mzee wangu.
Wewe unavuta bangi? Patrick unavuta bangi?
Banki tena?
Wewe 70,000 ya nini? Umevunja taa?
Mzee wangu, unajua sipendi sana mtu anayenidharau. Ila nachukia sana mzee wangu mtu anayenidharau. Na sipendi kuwa tofauti na watu kama unavyofikiria. Hebu nieleweshe. Kukupunguza deni kwangu imekuwa ni ujinga.
70,000 ya nini? Mimi natudaiani baba. Baba wewe itakuwa jua. Jua na kuchanganya na kweli na hii biashara najua tena. Lazima uchanganyikiwe. Mimi baba sikudai. Mimi nilikuwa nakudai miezi 5, nimelipwa miezi 5. Nikaongezewa tena na miezi 6 mbele. Mimi langu wote nimepewa. Sidai mimi. Mimi kodi nimelipwa tena, nimelipwa hela nyingi. Wewe tunakutana mwakani.
Mbona sikuelewi? Mimi ndio baba mwenye nyumba. Kodi mlipona nani? Na mimi ndio mpangaji wako.
Hayo maswali unaniuliza mimi? Hivyo vitu vya familia muulize vizuri mkeo. Kaa zungumza na mkeo. Sasa mimi unaniuliza mimi najuaje? Mimi nimepewa hela yangu yote sidai. Mwakani. Wewe ongea vizuri na mkeo. Sasa wewe hapo cha msingi kutana na mimi nitazungumza naye urudi tumhamishe pale.
Ndio.
Tayari.
Tayari kaka.
Okay.
Mbona pazito hapa mkuu?
Si madumu manne? Okay.
Sasa chenchi mzee, ndo kwanza nimeanza.
Ah, no. No, keep change. Utakunywa hata soda.
Eh?
Utakunywa hata soda. Nashukuru.
Huwezi kujua mpaka leo kwa nini nilikupendaga. Patricia, mimi nilijifunza sana kumwogopa mwanamke anayeunga mboga kwa vidole viwili. Na nikamheshimu mwanamke ambaye anafanya kuunga mboga kwa vidole vyote vitano.
Unamaanisha nini?
Mke wangu mimi nakupenda sana. Sijui unanielewa.
Asante.
Ndio maana nilikuwa na wewe mpaka kufika siku ya leo.
Ah, vipi? Umemwona baba mwenye nyumba?
Aha, kwanza umenikumbusha. Patricia. Patricia. Kulikoni Patricia? Pole.
Kichefuchefu.
Pole sana. Lakini ungejitahidi kesho walau ufike hospitali kumuona dokta. Sawa? Pole mke wangu.
Patricia.
Vipi?
Safi, habari?
Nzuri.
Mzima.
Ndio.
Umetokea wapi?
Mimi natoka hospitali.
Ah. Basi bana, afadhali nimekutana na wewe. Sasa mi kuna jambo nilikuwa nataka nikuambie na ninaona afadhali tulivyokutana hapa. Nichukue nafasi hii kukueleza. Ni kuhusu Aziza.
Aziza?
Aziza wewe ni mtu wako wa karibu sana, si ndio? Sababu mara nyingi nimekuwa nikikuona naye.
Ndio.
Kiukweli Patricia, mimi Aziza nimetokea kumpenda. Nimempenda kwa kweli na nimemuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unaweza ukanisaidia namba yake ya simu ili niweze kuongea naye.
Kwa namba ya simu hapo hamna, inabidi tu nimfikishie habari, akikubali nikupe namba ya simu nitakupa.
Ila ungenipa tu namba yake ya simu.
Hamna, siwezi nikatoa namba ya mtu bila ridhaa yake.
Basi sawa. Mimi nitashukuru basi kama ukimfikishia ujumbe ili tuweze kuongea.
Ah, hapo haina shida.
Twende basi nikupe lift.
Hamna nafika.
Hebu niambie kwanza hospitali ilikuwaje?
Nilipoenda huko ni pazuri. Nimepimwa, nimeonekana ujauzito.
Patricia. Wewe ni mjamzito?
Ndio.
Sure. Wow. Nini? Nashukuru sana Patricia.
Asante baba. Nani tena? Yaani kwa sasa hivi jina la Patrick Patricia limeisha.
Saizi mama Kijacho Patricia.
Baba Kijacho. Au tupange jina. Baba nani?
Bwana taki. Hamna baweza kupanga jina hapo.
Sema basi.
Apatikane.
Ah, poa bana.
Aise, nashukuru sana mke wangu sikia hivyo. Najivunia sana wewe.
Haya.
Lakini da pamebana.
Nini tena?
Kama ndo tupo wawili afu amebana kiasi hichi, watatu.
Kwani mtoto ana shida gani? Sana nyonya tu.
Wazito hapo kunyonya tu. Bwana acha. Ila ni mtoto tu tutajilea hivyo hivyo.
Haya bana. Sasa mume wangu, kuna taarifa nyingine nataka nikupe. Ila mimi hapa bana, kuna mtu alikuja akatulipia kodi Ya miezi 5 ile tuliyokuwa tunadaiwa na miezi 6 ya ziada.